Awe, wewe unajiuza? Yaani unajiuza kabisa, mwili wako unauza.
Ndio.
Mjini. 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 Mjini.
Usije mjini. Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule.
Mjini.
Sasa mjumbe, yaani unavyosema nimrudishe mwanafunzi, mimi mwanafunzi nitamtoa wapi? Na hivyo vitu vya watu unavyosema mimi nirudishe nitavitoa wapi? Mimi nishakwambia mimi sijafanya matukio kama hayo. Eh? Mimi sio tapeli. Mimi ni mtu safi, sina baya na watu. Sasa unavyonipa ugumu kwamba nimrudishe mwanafunzi wa watu, nirudishe vitu vya watu, nitavitoa wapi mjumbe? Naomba unisaidie ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mjumbe, mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Huyu ndo alioniba vitu vyangu mjumbe, huyu hapa namfahamu, huyu ndo alioniba vitu vyangu. Umeniletea vitu vyangu, viko wapi?
Mimi?
Kwa unajisaulisha? Unaniona mimi sina akili?
Wewe unanijua mimi? Unanifahamu mimi?
Kwa unataka kuniona mimi sina akili? Nakufahamu vizuri, wewe ndio ulioniba vitu vyangu. Mjumbe, ndo huyu, kumbe unamfahamu. Oh, nipatie vitu vyangu.
Mjumbe, mimi naomba niondoke. Naomba uniruhusu niondoke nikatulize akili yangu. Maana yake mimi nashindwa kuelewa. Yaani huko nilikotoka wamenichanganya. Na nyie pia mnanichanganya.
Asa unaondokaje bila vitu vyangu? Nipatie vitu vyangu unaondoke hapa.
Sawa, mimi nimemhoji kakataa hapa. Lakini kama ni yeye kweli ameiba, atavirudisha kwa hili nililoongea nalo. Umenielewa? Sawa. Kuwa na amani kijana wangu. Sio na wasiwasi kabisa, atarudisha vitu.
Ah, bwana.
Nenda kijana.
Liwalo na liwe. Yaani kama mimi nimefanya hayo makosa, anayejua ni Mungu. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijafanya kosa lolote. Mimi naondoka.
Nenda sana ni hivyo, zingatia, nimekupa siku 2.
Na uje na viatu vyangu na kofia yangu.
Nakuletea polisi mimi.
Usije mjini. Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule. Ukija mjini usije tegemea.
Mami, eti mami. Baby. Vipi mbona umekuja kukaa nje tena?
Sikuja kupunga upepo jamani.
Yaani mimi nisikilize kwa makini. Wewe nadhani unajua sisi hapa tunajiiba, eh? Yaani kama tumekuwa kama wezi sisi. Inabidi muda wote wewe upo ndani. Labda kama usiku usiku hivi ukitoka inakuwa haina shida. Sijui unanielewa? Lakini ukitoka nje ukae hapa majirani wanakuona. Na kama nilivyokuambia majirani wa hapa wa Mbeya, wanoko, yaani wakiona kitu tu hawataki wapite. Mapema wanaenda kutangaza huko. Hata akiwa demu wao, yaani wakiona tu wewe una demu basi washapagawa. Kwa hiyo ungekaa ndani tu.
Sasa wakituna ndo nini? Kwani si tupo huru katika mapenzi yetu?
Nani? Kipenzi changu, hebu nisikilize kwanza. Yaani hii ni tahadhari, yaani tunajihadhari. Si unajua tena kujihadhari muhimu, yaani jihadhari kabla ya tiba. Usisubiri uje uumwe ndo utafute tiba. Kwa hiyo bora tujihadhari ili hata ugonjwa huo usije ukaja. Kwa hiyo wewe tulia ndani, tunafanya mambo yetu na muda unasonga.
Na mambo yanaenda.
Sasa jamani, tunajificha mpaka lini? Nakuuliza, tunajificha mpaka lini?
Yaani ubaya unakuja hapa kaka yako akija kupata taarifa. Si unajua mtu akipita hapa kakuona akapeleka taarifa kwa kaka. Oya, nimemwona mdogo wako yupo na kijicho pale. Atakuja yule.
Sasa wewe kuhusu kakaangu, familia yangu, wewe niachie mimi. Mimi ndo nitajua nitafanyaje kuhusu kakaangu. Mweza.
Ah, kwa hiyo kuhusu kaka yako wala nani ni kuachie wewe au sio? Basi sawa, twende basi ndani tukapate cha mwisho.
Ah, twende.
Sifuni kijana wangu, mimi nimekuita hapa nikiwa kama babako. Kwa mimi ni mjumbe, lakini na sababu ya kukwambia kwamba kama babako, maana na vijana wengi wa rika lako. Sasa basi, mimi nimekuitia hapa kulingana na hali halisi maisha, jinsi ikikuangalia, umekuja na suruali moja, una shati moja, viatu umekuja hapa peku peku, viatu vyenyewe vichukua ndio hivyo ambavyo viko ndani hapo, umevikuta hapo ndani umevaa. Sasa na wewe ukiwa kijana, mimi sitaki uishi hivyo. Nataka uwe kijana ambaye wa sasa, ili upendeze, uvae upendeze, nywele hizo unyoe. Sasa tafikia stage utaniomba paka hela ya wembe sasa. Na hali hii ya iwe ishakuwa ngumu upande wako. Kwa hiyo nakuomba kijana wangu, kuna mimi na vijana wengi hapa. Tafuta kijana mmoja, nitamwambia angalau uende nayo katika shughuli zake huko huko kidogo kidogo, na wewe kajishikize shikize huko. Pata angalau na wewe 200 200 ya kuweza kuwa umekimeki na wewe upate matumizi yako na kiangalia urudi nyumbani. Nadhani umenielewa.
Nashukuru sana mzee wangu. Yaani kiufupi napenda tu nikwambie asante. Tangia nimefika hapa mjini umekuwa ni mtu wa kunipambania sana. Yaani sijui nikuelezeje tu. Na kuhusu hilo swala la kazi, nimekuwa nikifikiria fikiria kwa muda mrefu sana. Lakini nilikosa pa kuanzia. Kwa kuwa na umelifikiria hivyo, nitashukuru sana ukiniunganisha na kijana wako wa kazi. Na imani nitafanya kazi kadiri ya uwezo wangu ili nipate nauli ya kunirudisha nyumbani. Maana kuna muda nakosa hela mpaka nashindwa kukuomba mzee wangu. Nitashukuru sana kama ukifanya hivyo.
Sawa, mizali umeliona hilo na usije ukanifikiria vibaya kwa sababu ukasema labda yule mzee amenichoka na nini. Hapana, sijakuchoka kijana wangu. Nataka na wewe uwe katika msimamo wa vijana ambao wa sasa, na wewe upendeze. Umeelewa? Na isitoshe tukiangalia ndugu zako tushawatafuta mpaka dakika hii kakako hatujampata sasa. Sasa na hali hii ukipata matatizo mimi nitakukimbizia wapi? Kweli nimekaa nimefikiria nikaona bora afadhali nifanye nini? Utafutie mtu ambaye akwenda kufanya naye vikazi vidogo vidogo. Nadhani umenielewa.
Nashukuru sana mzee.
Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja, usiwe na pupa, utajaumbuka.
Shida gani lakini? Mbona sikuelewi?
Nisikilize basi Mwajuma. Mbona unapenda muda wote tuwe tunavutana vutana tu mama yangu? Mimi nashukuru simu yangu umenirudishia fresh. Lakini hebu zingatia basi maneno niliyokuambia jana. Mimi nakupenda kweli mama yangu. Yaani sidhani katika hili, sidhani kama mimi kuna uongo wote unaotumika juu yako.
Wewe naona ushanzoea vibaya. Yaani sasa hivi unadiriki kunifuata hadi kwetu, huna hata aibu wewe. Naomba tuheshimiane. Hapa kwetu hapa naona upaone kama kituo cha polisi. Sitaki mazoea na kwetu tena, unikome.
Hebu nisikilize basi Mwajuma. Mimi lengo langu lote mimi la kuja kugonga geti lako nyumbani kwenu ni kuhakikisha kabisa kwamba tunayaweka haya mambo sawa. Eh? Kitu gani usichokielewa wewe Mwajuma? Hebu elewa basi kitu kilichopo ndani yangu mimi. Mwajuma, mimi nakupenda ujue.
Wewe unanipenda? Nimeshakwambia mimi sio mtu wa mapenzi. Mimi ni mtu wa kazi. Tafuta hela, ukishapata nitafuta.
Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza. Ah, pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa.
Ah, kijana wangu, kijana mwenyewe nilikwambia ndio huyo anakuja. Karibu.
Baba, shikamoo.
Na hapo kwema.
Shikamoo.
Hali vipi?
Safi.
Bwana, huyu ndio yule kijana nilikwambia umtafutie kazi.
Oh, ndio huyo.
Eh.
Kweli anavutia. Mambo
Kwa vipi?
safi.
Sasa huyu ndio utakuwa naye. Taenda huko kwenye shughuli zake, huyu nimemuomba mpambane, upambane naye ili uangalie mwelekeo wa maisha utakuwaje. Umenielewa kijana wangu?
Asante sana mzee.
Haya, basi hamna shida. Mimi nadhani kama hivyo nilivyokuelekeza.
Sawa sawa.
Hamna neno.
Usijali mzee wangu, mimi kazi mimi nitampa na nina imani kwa maana anavutia sana. Kwa hiyo nikimpeleka pale wateja wataenjoy sana.
Sasa mimi naona mizani kwamba mshakutana wenyewe.
Yeah.
Basi wacha mimi niendelee kwa majukumu yangu, nyewe muendelee kuelekezana hapa, sawa?
Hamna shida.
Wacha mimi niingie kwenye majukumu mengine.
Sawa. Unaitwa nani shoga yangu?
Mjini.
Oh, unashangaa? Hapa ni mjini, changamka. Tunatafuta hela.
Ukija mjini usije tegemea watu.
Jinsi ulivyo, kwa hiyo unaendana sana na kazi yangu. Kwa hiyo nifuate tukapige hela.
Maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja.
Mbona kama simuelewi huyu? Ngoja tuone.
Ah, usije mjini wewe.
Da. Leo biashara mbaya kweli. Yaani wanaume wanapita hapa wote, hamna hata anayenisemesha mambo, hamna hata anayeniangalia angalia. Da. Kwanza asubuhi nimejianika hapa, sina hata senti ndani. Kweli siku ya kufanya ni miti yote uteleza. Ndio siku ya leo sasa. Huyu kaka huyu hapa. Wewe kaka, samani njoo. Samani, kaa hapa. Mambo.
Poa, kwema.
Kwema.
Niambie. Vipi tena mbona tena kama kuna kidude kinanitembea au?
Hamna kakaangu. Mimi niko na shida tu.
Ah, tulia basi, eleweka. Umeniita mimi nilikuwa napita pita hapo unaanza kunishikashika. Shida nini?
Wewe si mtu mzima wewe.
Ndio.
Uelewi nini hapa?
Ah, yaani hapo ndo sijakuelewa, bado sijakuelewa. Niambie shida, sielewi nini kivipi? Niambie kuna shida gani umeniita hapa?
Najiuza.
Eh?
Najiuza.
Ah, we? Unajiuza?
Bei rahisi tu lakini naenda kukupa utamu.
Hii? Huu vipi huyu? Yaani mimi nilivyokuona nikakuona msichana mzuri wa maana kabisa. Yaani nilivyokuona unaonekana ni mtu fulani unayevaa kuwekwa ndani, eh? Unamfulia nguo, unampikia. Yaani unavaa kuolewa wewe. Sasa unakuja hapa eti unajiuza. Hivyo una wazazi kweli wewe?
Wewe mambo mimi ya kuwekwa ndani yanakuhusu nini? Sikumpikia mtu sijui nini. Mimi nakwambia najiuza. Wewe lete hela nikakupe utamu. Vitu vingine niachie mimi mwenyewe.
Hmm?
Afu sijui uelewi.
Eti lete hela nikakupe utamu. Wewe umedunda, yaani hapa kama msumari, umegonga kwenye chuma, umedunda nga umerudi. Nisikilize. Mimi hapa nilipo nimeoa mwenzio. Na demu wangu. Kwa hiyo muda wote saa yoyote nikitaka napata. Kwa hiyo masuala sijui unajiuza sijui nini. Alafu kitu kingine najua nyie wanawake wa daa nyie mnakuwaga mna magonjwa sana. Hata wewe ninavyokuona wewe utakuwa na ukimwi. Nalamba mchanga. Kama
Wewe vipi kaka wewe? Mimi mbona kwanza mke wako ananihusu nini? Alafu wewe mambo ya magonjwa sijui nini. Kwani wewe hujui tunatumia nini?
Shida sio kutumia nini, wewe inawezekana wewe ujiuze, kila mwanaume atakayekuja unampa, alafu na una magonjwa toka zako hapo.
Lishamba hilo liangalie.
Hilo lina upwilu.
Ah, usije mjini wewe. Nimeamini